Launching ya EP ya Tanasha Donna ni kesho pande za Kenya na ni tarehe 31. List ya mastaa ni kubwa sana. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, muda wa updates kufahamu kile ambacho kinaendelea. Pia nguvu ya kutosha inatoka kwao MBet, wao wanakuambia ni nyumba ya mabingwa, lakini pia DStv, tia kitu upate vitus. Kama ambavyo unafahamu, Tanasha alitease kuhusiana na yeye kuja na EP mwaka huu, na tayari tunayo ngoma moja ambayo tunaenjoy nayo. Inafahamika kama Lavi, akiwa amemshirikisha Mbosso Khan Mshedede kutokea WCB Wasafi, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri pia kibongobongo na Kenya pia. Tumeona kwenye trend tofauti tofauti, lakini pia kwenye chat tofauti tofauti imeingia pia inafanya poa. So kinachofanya nije hapa nisimame mbele yako ni kukuletea pia maandalizi ya Tanasha kuelekea kwenye EP launch yake ambayo itafanyika kesho. EP yake inafahamika kama Donatella EP, na list ya mastaa ni wengi kama ambavyo nimekuambia. Na kwa haraka haraka nikiangalia hapa kwenye list namuona Khaligraph Jones, namuona pia Eric Omondi, namuona Bahati kutoka Kenya na mastaa wengine kibao. Lakini muda mfupi pia uliopita niliona alitusanua pia Wolper akiwa na RJ the DJ, official DJ wa Diamond Platnumz, wako airport, Julius International Airport, wanaelekea pia Kenya kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya Tanasha. Diamond obvious pia hawezi kukosa baby mama wake huyu hapa. So ambacho nimekusogezea hapa ni maandalizi ambavyo yamekuwa, na ametusanua pia Tanasha kwenye Insta story yake namna ambavyo amejipanga kwa ajili ya kwenda kuumiza kwenye uzinduzi wa EP yake. Nimekwambia list ya mastaa itakuwa ni kubwa na ni ndefu kama ambavyo nimekutajia hapa mastaa wa awali, na chukua time yako kuweza kuangalia hizo baadhi ya video clip kutokea kwenye Insta story ya Tanasha, na wewe mwenyewe niambie kwa maandalizi haya hapa unaionaje EP ya Tanasha kwa mwaka 2019, na itakuwa ni EP ya namna gani kwa upande wako? Pia maandalizi ni makubwa na zinapita pia video hapo. Nguvu ya kutosha inatoka kwa DStv kama ambavyo nimekuambia. Tia kitu upate vitus. Januari umeilainisha kwa kiasi kikubwa sana. Unaweka kifurushi cha family, unapata kifurushi cha compact kwa shilingi 19,000 tu, unapelekwa kwenye kifurushi cha 29,000. Unasubiri nini kujiunga kwenye familia ya DStv na wewe uweze kuzienjoy local channel? Lakini pia sio local channel, kuna tamthilia pia tofauti tofauti, movie na michezo mbalimbali ya ligi. Kama ambavyo unafahamu, tuna Mtanzania anatuwakilisha vyema kule ligi kuu ya Uingereza. So ni time yako nzuri ya kuweza kumuona na kuangalia pia mechi zingine tofauti tofauti. Si hivyo tu, tuko na MBet, wao ni nyumba ya mabingwa kwa bei rahisi kabisa. Kuanzia shilingi 500 unaweza ukabet na kutengenezea hela kubwa. Tandika mkeka wako sasa hivi, na kama leo pia kuna mechi ambazo zinachezwa, fika kwenye page official ya MBet Instagram @mbet.co.tz, pale unaweza kuwa check, lakini nenda kwenye website yao www.mbet.co.tz kuweza kubashiri na kushinda zaidi. Hii ni Daily Dose, mimi naitwa Philbert.